Okay, naenda kuacha kwa mteja kwenye chumba namba hiki hapa, nampa huyu mteja wenyewe huyu. Ah, hi. Thank you. Ah, ushaona? Alafu pale nishamkabidhi tayari mzigo wake, narudi kwenye ngazi chapu, naenda kudrop na uwapa. Kwa hiyo kila mzigo mmoja nachukua dola 20. Ule pale tayari nishauacha, nishakwarua dola 20 yangu. Naenda kuuacha na uwapa dola 20 nyingine, nakuwa na dola 40 ndani ya dakika 15 tu. Ndani ya dakika 15 au dakika 20 nimeshatengeneza dola 40 ndani ya dakika 20. Kwa hiyo kwa siku kama nikifanya hivi tu mara 10 au mara 30 nina zaidi ya dola 300 kwa siku. Kwa hiyo maisha ni mazuri mazuri mno hapa. Pesa ipo nyingi sana, utatengeneza hela nyingi sana Marekani kwa kudeliver tu packages kama hizi. Mimi huwa naifanya hii kazi nikiamuaga tu. Siifanyi kama ile kazi yangu kubwa sana, hapana. Nikiamuaga, lakini kazi fulani ambayo naikubali, naipenda, naipenda mno. Na hii kazi unaweza kufanya kwa miguu, ukiamua unatembea tu kwa miguu, au ukiamua unaweza kufanya na baskeli, au ukiamua unaweza kufanya na gari, au ukiamua unaweza kufanya na pikipiki. Yes. Kwa hiyo hapo kazi ni nyinyi tu. Marekani kazi nyingi mno. Kama mimi huwa napenda kufanya na bike. Hapa nina bike yangu hii ndo nafanyia. Sababu napenda sana kuendesha baskeli. Kwa nafanya na bike chap chap tu. Yaani hapa wenyewe nimeamua tufanya hivi kama dakika zangu ngapi? No, kama masaa 3 nafanya. Ndani ya masaa 3 nitakuwa na kama dola zaidi ya 100. No, zaidi ya mia hamsini ndani ya masaa 3 nikifanyaga, au hata dola 200. Alafu naacha naendelea na mishemishe zangu zingine. Na uzuri wa hii kazi kwamba usimamiwi na bosi, hamna sijui bosi anakusimamia, yani bosi ni wewe mwenyewe. Kwa hiyo unamaliza muda wote unaotaka na unaanza muda wote unaotaka. Kwa hiyo ukitaka pesa za haraka haraka, kazi hii nzuri sana inakufaa kwa mtu kijana yule ambaye mwenye nguvu, unaweza kuendesha baskeli au kutembea kwa miguu, unaifanya kazi kama hii. Kwa hiyo Marekani fursa ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi mno. Yaani fursa ni nyingi, yani mtashindwa nyinyi tu. Huwezi kusema Marekani hamna fursa, fursa kibao, kazi kibao za kila aina. Kama kazi hapa hii ukiichukulia serious, hii kazi ninayoifanya hapa, ukiichukulia kama vile kazi fulani ambayo ni serious, una uwezo wa kutengeneza hela nyingi sana. Kwa Mtanzania ndani ya wiki, mimi hii kazi zamani nilikuwa naifanyaga serious mno. Naanza asubuhi mpaka usiku. Nilikuwa natengeneza dola 400 kwa siku, dola 350 mpaka 500 kwa siku. Sasa hivi naifanya kama part time tu, masaa yangu matatu tu basi au manne nimemaliza. Na bado natengeneza hela nyingi mno. Umeona? Lakini sasa hivi kwa sababu nina biashara zangu wasichukulie ile serious sana. Nafanyaga tu ile mara moja moja tu kukava matumizi yangu ya kila siku na pesa za familia nyumbani, kuwatumia watoto wangu, mke wangu na familia yangu pia nyumbani pia. Kwa hiyo napiga hii kazi ndio inanicover hivyo vitu, kwa sababu nikitengeneza dola mia hamsini mpaka 200 kwa siku kwa masaa 3 tu fresh, na cover vizuri kabisa maisha yangu, bili zangu za nyumbani Tanzania, huku Marekani, kila kitu. Hela yangu mwenyewe na save, nafanyia mambo mengine. Kwa hiyo ndio hivyo, fursa ni nyingi. Njoo nikutengenezee visa uingie zako huku Marekani chapa.